President Rigathi Gachagua led a food distribution drive for flood victims in Garissa. A section of the displaced lot are now complaining that they have not yet received food items. The IDPs lament food distribution was not done to some places and the targeted people. Residents are now crying for help and they want the government to extend its hand so as to help people suffering in those areas, more especially Ziwani areas. The national government this month began airdropping relief food to villages cut off by floods in the northern part of Kenya, areas of Tana River County, which is the worst hit by the disaster. Early this month, President William Ruto had dispatched KDF choppers, lorries, and other security agencies' transport systems to dispatch the food to the affected areas.
Sheikh Hassan atuombee then.
Juzi juzi deputy governor, deputy president alikuja uwanja ni huu huu, akaja na chakula. Lori za chakula zisizopungua 30 zilikuwa zimepaki hapa, tukitarajia kwamba hiyo chakula ingelikuwa ni yetu, tumeletewa sisi kwa sababu ya yale maafa ya maji ambayo ya maji mafuriko yaliyotupata. Lakini la ajabu mpaka sasa hivi hatujui hicho chakula kiko wapi. Hakuna mtu amepata, kina mama hawakupata, vijana hawakupata, wazee kadhalika. Hiyo chakula imeenda na imeenda hivyo hivyo.
Mimi ndo mmoja alikuwa ninaimba, nilikuwa nafurahia kama leo mimi nitapata mattress, nitapata hema, nitalala mahali mvua haitaninyeshea, lakini tulibaki kuona magari na yakaenda hivyo hivyo. Mpaka saa hii chakula kama hiyo sisi hatukupata. Watu kutoka Ziwani hatukupata hiyo chakula. Wale wasione zile picha alipiga nazo ni watu seze, na ilichanganywa kabila. Imewekwa pale Msomali, ikawekwa Mkabila, ikawekwa Malakote, ikaambiwa inatakana kupigiwa picha tu ioneshwe, alafu chakula itagawanywa kila kijiji. Lakini saa hii
Wamekuja wakasema tutaletewa, ngojeni, kapewa watu watano hapa. Mattress pia zimepatiwa watu watano, hizo mattress ni watu watano wamepata, ambao watu tofauti, si kabila moja wala si Waziwani, ni kila kambi imechukulia watu tofauti, wakapewa mattress 75. Wale wengine tukafurahi tena, tulikuwa na furaha, tumeona tumeshiba, sababu lori ni nyingi nyingi. Hatujui labda huyo Gachagua labda amerudi na hiyo chakula yake, hatujui, kwa sababu malori tumeona malori tukafurahi, tukacheza, yeye mwenyewe ameona tuna dance, tumecheza kama watu hawakutoka kwa shida, tukasahau furaha zaidi na watoto wetu kufurahi. Magari yameenda, wamesema tutaletea chakula. Chakula kama hiyo hatukuiona mpaka hadi wa leo. Tukienda huku wanasema muko huku.
Now the competition